Sema baraka ni nini? Ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya nini? Ya maisha ya mtu ama juu ya kitu. Sawa? Na kwa maana hiyo laana nayo ni hivyo hivyo. Si ndio? Ni kinyume chake. Sawa? Kwa hiyo tulisema baraka inaachiliwa kwa nini? Kwa maneno. Sawa? Sasa tunapozungumzia baraka ni zaidi ya hela, zaidi ya nyumba, vitu, magari, mashamba na nini, ni zaidi ya hapo. Sawa? Sawa jamani. Kumbuka tuliona jana wakati Mungu ameumba dunia, tukaona kwenye Mwanzo 22 anatamkia samaki na ndege, anasema akawabarikia, si ndio? Hebu mmoja asome.
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi.
Kwa hiyo anasema Mungu akavibarikia akisema zaeni mkaongezeke, si ndio? Nataka uone picha moja. Mungu anatamkia samaki, anatamkia ndege hawa kana kwamba anaongea na mtu mwenye, si ndio? Kwa hiyo ina maana, ndio maana nikakwambia kwamba baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu au juu ya kitu. Kwamba hata kama kile kitu hakina uwezo wa kupiga story na wewe, bado una uwezo wa kukitamkia maneno ya baraka. Tunakwenda sawa? Hapa tuko sawa? Sasa sikiliza. Baraka ama maneno ya baraka hatutamki sawa sawa na vitu vilivyo. Tunatamka sawa sawa na tunavyotaka vitu viwe. Narudia tena. Hatutamki sawa sawa na vitu vilivyo, hatutamki sawa sawa na mazingira yalivyo, tunatamka sawa sawa na tunavyotaka mambo, vitu viwe ama mtu awe. Nimewacha? Hebu tusome wote huo mstari wa 22. 1 2 3 twende, ama mkufika. Mwanzo 1:22.
Mungu akawabariki akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi.
Kwa hiyo Mungu anaelezea matamanio yake anavyotaka hivi vitu viwe. Hazungumzi sawa sawa na vilivyo. Sawa? Sawa? Na kwa maana hiyo basi kwenye mazungumzo yangu ya kila siku inabidi niwe mwangalifu, ama nitakuwa naachilia baraka ama naachilia laana. Okay. Watakatifu, najua nyewe ni watakatifu. Nani amewahi kuzungumza hasa watu wazima ukamwambia mwingine hutakaa ufanikiwe? Mimi nakwambia. Na hata kuonyesha kidole kidogo tu itasaidia. Maana yake nini? Umeachilia maneno gani? Ya laana. Na kilichokufanya umlaani huyo mtu ni nini? Ni kwa sababu umeangalia hali ilivyo sasa hivi na ukatamka sawa sawa na hali ilivyo sasa hivi. Lakini ungeweza kuangalia unataka huyu mtu aweje. Sawa? Wachungaji wa vituo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Narudia tena, Bwana Yesu apewe sifa. Si unajua sisi tunaongoza wakulani wa shirika. Watu wenyewe wabishi, wavivu, hawaji kanisani. Okay, ngoja nijaribie upande huko. Wengine wamekaa kimya sana. Si ndio? Mbona kama sitaki tena? Sasa mbona tunagomeana? Eti Thomas, si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Watu wenyewe nini? Wabishi, Wavivu, hawaji kanisani. Kwanza ukiwaambia watoe hawatoi. Yaani kazi yani ni mzigo tu. Najua hata wengine wakimezea, lakini si ndio ukweli. Alafu unashangaa kanisa linakuwaje? Una visiki vya mpingo ndani ya kanisa yani. Alafu hujui umetoka wapi. Unasema sasa tufunge, tukate, tupasue. Lakini maneno ya kuwawezesha kuwa wakaidi, wabishi yalitokea wapi? Nikasema tena jana, bahati mbaya sana utamaduni uliokuwepo huko nyuma sasa hivi umepotea. Zamani ilikuwa wazee kabla hajaondoka ataita watoto, na kama kuna wajukuu atafanya nini? Atatamka maneno ya mwisho. Watu wazima wako hapa, kweli uongo? Mbona sioni hamna watu wazima? Mbona sioni mikono? Si ndio kitu kinafanyika? Kama kwenye koo zenu hawajafanya basi na wahurumia. Yaani nachofahamu kabisa, mbabu ama mbaba umri umekwenda, amekaa, na walikuwa wanajua kwamba anakaribia kuondoka. Anasema ita watoto wangu wote. Wanaitwa. Na wako wachache. Nilikuwa nina mama mwenye nyumba Dar es Salaam, fariki nadhani si mwaka huu. Of course nilikuwa nimehama kwenye hiyo nyumba. Huyu mama alikuwa mgonjwa kwa kitambo kidogo. Ile wiki ya mwisho kaanza kuita watu wake wa karibu wote. Mwambie fulani aje anisalimie. Unaenda pale mnapiga story, anaanza kukupa usia. Mnapiga tu story kawaida hivi, na anakueleza hivi, anakueleza hivi, jamani mkae kwa amani, mpendane jamani, msichukiane jamani, unajua tena mshirikiane, unaondoka. Anakuja mwingine, ndo anafanya nini? Anaachia maneno ya kuwezesha. Sasa siku hizi kila kitu Vodafast, hata kufa yenyewe na Vodafast yani. Yaani ukilala ukiamka haupo. No, dunia imebadilika sana. Na mimi sijui, lakini nakumbuka mimi wakati nakuwa ilikuwa mtu akifa ni mtu mzima. Na sio hivyo tu. Ilikuwa mimi nazungumzia kule kwetu Migombani kule. Ilikuwa maiti ikiletwa, wakina mama wote wanakimbia Migombani. Wote, yani hamna, so wamekaa hapo nyumbani hivyo, wamekaa wanasubiria sijui maiti iletwe sijui nini. Wakisikia ile gari pu, ndo wakaona sijui yowe inaanza, wote kwenye kahawa. Alafu baadaye ndo anarudi mmoja mmoja, anapiga yowe huko anachungulia yani. Maiti ilikuwa haizoelewi. Watu sijui kama ni kule Machame tulikuwa tunafanya hivyo. Ni kweli? Na watoto wadogo ilikuwa marufuku kwenda msibani. Siku hizi mtu amekufa, wakina mama maninja ndo anakaa juu ya jeneza, twende nafasi haitoshi ngwa. Na amekaa juu ya jeneza hapo amepakata kitoto chake cha miaka 3 au 4. Yaani no problem, yani watu wamezoea mauti. Shida hii.
Ana ujauzito wa miezi miwili.
Hana shida. Sasa kuna tamaduni ambazo zilikuwepo kwenye hii dunia ambazo Mungu alikuwa ameziingiza katika makabila yote na katika jamii zote. Ni misingi ya kwenye Biblia, pamoja na kwamba walikuwa wangapi na nyerere anachokizungumza. Tuko sawa? Tunaenda sawa? Kwa hiyo sasa basi baraka inaachiliwa kwa maneno. Tukaona Kila mara Mungu alipotaka kubariki mtu ama kitu, alifanya nini? Alitamka. Sasa nikuulize swali, maana tunataka tuelekee mahali. Ukifanya maombi yako, maombi yako yanabariki ama yanalaani? Baba Mtakatifu, nakuja kwa spidi ya hatari kwako. Yaani hii biashara imekuwa ngetwa. Ngetwa, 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 hujawahi kuona yani. Yaani hapa ni songo mbingo juu ya songo mbingo. Yaani Mungu saidia. Yaani isingekuwa hawa watoto, mimi biashara ningeshafunga, maana yake biashara ni pasua kichwa. Lakini Mungu wangu, naomba unyoshe mkono wako uiangalie, uiguse, uibariki. Amen. Vipi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachosema nini? Kuwa mwangalifu. Si wengi wanadhania baraka labda ni ama nguvu ya baraka ni kitu linakuja linafuku puku puku. Kuna nafasi huko katikati jamani. Sikiliza, baraka iko hapa. Ndio maana nawaambia watu kabla hujaomba. Unajua naweza nikawa na jambo mimi nataka kuomba. Inaweza ikanichukua siku 3, siku nyingine inanichukua hata wiki. Nafanya nini? Nafanya maandalizi. Naangalia changamoto nilionayo, alafu naanza kutafuta Mungu amesema nini kuhusiana na changamoto yangu. Sawa? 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 Ama si sawa? Alafu nakuta Mungu amesema A. Nikishakuta Mungu amesema A, nasema okay, ni vyema Mungu amesema. Lakini je, ana rekodi ya kuwa mwaminifu kwa watu? Je, ana uwezo wa kutekeleza hichi alichokisema? Kwa hiyo napita kwenye Biblia tena natafuta. Naangalia, aha, hichi hapa. Oh, alifanya na Gideoni. Okay. Hichi hapa. Ah, alifanya na Nathanieli. Okay. Oh, hichi hapa alifanya sijui na Othnieli. Ah, na anasema Mungu habadiliki, Mungu hana kigeugeu, Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo nakuwa nimepata uhakika. Na kwa maneno nitakapoanza kuomba nitaongea sawasawa na maneno yake ya baraka. Siongei maneno ya kujitega. Na sijawahi kuomba hivyo akaacha kujibu. Kwa sababu imani nilikuwa na nini? Imani nilikuwa na nini? Wengine mnaenda kutafutia uhakika kwenye maombi. Muulize mwenzio hapo vipi? Ha? Maana kama imani ni kuwa na uhakika, maana yake nitakiwa niwe na uhakika wa majibu yangu kabla sijaingia kwenye maombi. Siendi kutafutia uhakika kwenye maombi. Ukienda kutafutia uhakika kwenye maombi umeliwa. Nitakiwa niwe nimepata uhakika kabla, nimeridhika, nimeshawishika kabisa. Nasema sasa naingia kuongea na huyu mzee. Basi nilisema Wagalatia 3, hiyo ilikuwa ni utangulizi, tunapiga piga story kidogo, nilikuwa nawatoa usingizi na vumbi la mjini. Hallelujah. Sasa tuanze somo letu, Wagalatia 3, tunaanza mstari ule wa 7. Hallelujah. Anasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, na imani ni nini? Ni kuwa na uhakika. Hao ndio wana wa nani? Wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa nini? Kwa imani. Lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ule mstari wa 8. Anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Kumbuka, haki ni nini?
Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe, ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Na kufuatana na Warumi 5:17, haki ni zawadi, huifanyii kazi. Haki ni nini? Hauifanyii nini? Sasa huwa tunaongea hapa, lakini nikiangalia maisha ya wapendwa wengi, kwao haki sio zawadi. Haki inategemeana na tabia yao na mwenendo wao. Siku tutakapojua lugha ya Biblia labda tutapona. Na jana tukasema kwamba haki inapatikana kwa nini? Inapatikana kwa nini? Kwa imani iliyo kwa nani? Imani iliyo kwa Yesu Kristo. Sawa jamani? Nje ya Yesu Kristo huna lolote. Sasa ngoja nifafanue vitu kidogo hapa ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo anasema ni habari njema. Kwa nini iwe ni habari njema? Kwa hiyo anasema maandiko yalivyoona tangu zamani, kwamba maandiko tayari, kwa maana manabii walianza kuona tangu zamani kwamba wakati unakuja watu walio wa mataifa, watu ambao sio Wayahudi, watu ambao sio Waibrania watahesabiwa haki, watapewa haki na Mungu kwa njia ya imani. Na watu wa mataifa nilikwambia ni watu wote ambao sio Waisraeli wala Wayahudi wala Waibrania. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Sasa hebu soma mstari wa 8.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Mataifa ni watu ambao sio nani? Waisraeli kwa jinsi ya mwilini, Wayahudi kwa jinsi ya mwilini. Unafahamu wewe ulizaliwa mara ya pili ambao umeokoka, wewe ni Myahudi original. Hao walioko Mashariki ya Kati hapo ni wakuchomvya au feki. Mbona kama mtaki tena? Na wewe uko ndani ya Yerusalemu ya ukweli. Na wewe kufuatana na Wagalatia 6, wewe ndio Israeli wa Mungu. Kwa kama watu wanataka kwenda Israeli ili wapate baraka, walitakiwa waje kwako. Oh, haleluya. Kwa hiyo ile hela ya tiketi ya ndege ungewaambia leteni huku. Ukitumia lugha ya Kichaga unasema lete na huku. Sasa sikiliza. Anasema mtu ambaye sio Muisraeli kwa jinsi ya mwilini ama Myahudi kwa jinsi ya mwilini, namna pekee anaweza kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Sijui kama mnanisikiliza. Haki ya Mungu tena mnanisikiliza? Kwa sababu hii kitu ni serious. Maana yake ni kwamba mtu wa mataifa hana njia nyingine yoyote ya kupata uhusiano na Mungu nje ya imani. Hao wanaofundisha wengine amri 10 ni hata hawajui wanafundisha nini. Ndio maana Paulo anamwandikia Timotheo anasema achana na hao watu wanajifanya kuwa walimu wa sheria wakati hawajui kitu wanachokifundisha. Wacha simple. Hebu tupige imani ya mitume hapa sasa hivi. Imani ya mitume mjui inavyosema? Namwamini Mungu Baba.
Yesu, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee.
Mbona mnamumunya? Hamkumbuki imani ya mitume? Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Si ndio? Alafu namwamini nani? Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si ndio? Ehe, tuendelee. Akazaliwa zamani za Pontio Pilato, si ndio? Sijui na nini, si ndio? Akazaliwa na Bikira Mariamu zamani za Pontio Pilato, si ndio? Akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Mama wengine anasema akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu.
Si ndio? Akapaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini nani? Roho Mtakatifu. Kanisa, si ndio? Kanisa la Kikatoliki la si ndio? Wakatoliki wanasema kanisa la Katoliki lililo moja tu, Waluteri wanasema kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu. Alafu nini? Ondoleo la nini? La dhambi. Kufufuliwa kwa nini? Na uzima wa nini? Kwa hiyo Mkristo yeyote mwenye akili timamu anakiri sehemu ya imani yake ni kuamini dhambi imeondolewa. Kweli uongo? Okay, nisaidieni kwa wale wa Katoliki na Waluteri mlioko hapa. Mlikuwa mfanyi ungamo la dhambi huko kwa kanisani? Kwa hiyo mnaamini kipi? Dhambi imeondolewa ama ipo? Hamjanielewa? Nauliza, kama umefanya imani ya mitume unasema namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, sharika wa watakatifu, ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unakiri kwamba dhambi imefanya nini? Imeondolewa. Lakini wakati huo unafanya ungamo la dhambi. Mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi. Na kipi unachokiamini? Unaamini una dhambi ama unaamini imeondolewa? Uamini chochote. Maana ungekuwa unaamini una dhambi ungestiki na hiyo. Ungekuwa unaamini dhambi imeondolewa ungestiki na hiyo.
Ulikuwa ni wimbo tu ule. Wimbo mzuri.
You see?
Ule wimbo mzuri.
Kwa hiyo saa nyingine tunaona kwa kama ni genge la wapulizaji tu.
Hauna maana yoyote ni wimbo.
Mnanielewa ninachokizungumza? Kwamba tulitakiwa tuchague kitu, na kama ni habari ya ondoleo la dhambi, ungamo la dhambi, tutafute wale ambao hawajakiri bado imani ya mitume, si ndio? Tuwaweke chemba, alafu tuwaongoze hiyo sala ya toba, wapige hiyo ungamo. Na wakishamaliza mara moja tuwaingize kwenye vitabu kwamba hawa ni wenzetu. Kuanzia hapo hao wanashiriki imani ya nini? Ya mitume, ama wengine wanaita imani ya Nikea. Lakini huwezi ukapiga zote mbili. Na huu ndio ugonjwa tulionao kwenye kanisa. Ndio maana watu wanafundisha wengine sheria na amri 10 na Torati wakiamini kwamba zinaweza kumfanya mtu kuwa mtakatifu, zinaweza kumpa mtu uhusiano na Mungu. Haiwezekani. Tunajivuruga tu akili. Ngoja nikwambie, nikitaka wote hapa wiki hii yote mvuruge, mfanye dhambi mpaka mpitilize, niwatandike sheria hapa. Nikiwanyuka hapa sheria kisawasawa, yaani ukitoka hapa hata ukikanyaga tu tayari umeshafanya dhambi. Lakini nikiwafundisha upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo, nikawaonyesha neema yake ilivyo na nguvu, alafu ukaanza kusikia raha, ukaanza kuona unakubalika, unaingia kwenye malove na Yesu. Ukishakuwa kwenye malove nakwambia ulikorogi. Hata likitokea la kukoroga ukiangalia anasema no, siwezi kumfanyia hivi bosi wangu. Mpaka hamtaki tena, haleluya. Kwa hiyo anasema watu wa mataifa wanapata haki kupitia nini? Imani iliyo kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hakuna. Si wengine mnaamini kwamba umesamehewa mpaka siku utakapokosea tena. Ndio wengi hata hamsemi hapa, lakini kwenye mioyo yenu ndio mko hivyo. Ndio maana ukiingiliwa na kasheshe ya aina yote, kitu cha kwanza unaanza kujikagua, nimekosea wapi? Mwangalie mwenzio, mwambie nakuona. Changamoto ya kwanza ikitokea tu tayari umeshanyenyua kichwa kaa goromondo, sasa nimekosea wapi? Na ni kwa sababu kuna mtu amekudanganya kwamba msingi wa uhusiano wako na Mungu unategemeana na wewe. Jamani, mimi sikujuagi hata niliokoka lini. Nahisi mwaka 80. Sawa? Ndio mkutano wangu wa kwanza wa Injili nilienda pale Monduli. Nakumbuka mhubiri alikuwa ni mweusi kama mimi, kaa chungu, amevaa suti ina michirizi meupe, na nakumbuka alikuwa anaimba Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, haleluya, Mungu. No, nahisi kwa sababu watoto wa miaka 6 7 hamwezi mkaenda kwenye mkutano wa Injili watu wakaitwa kuokoka mbele msiende, haiwezekani. Sawa? Nikajazwa Roho Mtakatifu mwaka 92 kwa bahati mbaya.
Kwa Mungu ilikuwa ni kusudi lake, lakini kibinadamu ilikuwa ni bahati mbaya. Maana mimi nilienda na 50 zangu. Sikwenda kujazwa Roho Mtakatifu, nilienda kufanya upelelezi. Maana niliwaambia jamaa wanawapa watu hela alafu watu wanajiangusha. Kwa hiyo mtaalamu mimi nimetoka zangu shuleni Liboru, journalist, mwandishi wa habari, nimeenda kuchunguza ili nirudi na story shuleni niwaambie oya ni kweli. Kwa hiyo nikafika na mbwembwe zote kwa siku ya Alhamisi, yani nakumbuka mpaka kesho, na uniform vyangu. Nimeingia Levolos, ukumbi wa Levolos, sio ndio iko kampuni ya Mtei, sio ya Mtei kule Levolos kule Kilombero. Na ndio sehemu ambayo nilisomeaga chekechea pia mwaka 76. Nikaingia pale, wakati nimeingia mlangoni, yani siku ya kifo cha nyani miti yote inateleza. Nimeingia kule nyuma kote kumejaa, wakaja wakanichukua wahudumu, wakaja wakaniweka mbele. Kwa hiyo nikakaa nganga, alafu kuna wakina mama fulani wamekaa hapa. Sasa wangapi wanajua wakina mama ni wanoko? Wakina mama? Enzio kuna nabii mmoja anaitwa Silas Mzirai, mbaba mfupi namna hii wa Kipare. Ndo nabii wa kwanza namuona kwenye maisha yangu. Yule baba akiingia ukumbini, uwepo wa Mungu unavyoingia, yani unausikia, unaweza ukaukata na kisu ukaenda nao nyumbani. Ufanya mkono unasikia. Ndo kababa kameingia, macho yanatoa machozi muda wote, kanalia. Kakasimama pale juu, kakasema vijana wote na watoto toka mbele. Sasa mimi ni mtu mzima, naenda wapi? Unaenda wapi? Mimi mtu mzima, ameita vijana na watoto. Kwa hiyo nimebaki kwenye kiti. Ndio hapa nakwambia kina mama wanoko kweli, wanasema wewe mtoto, hebu nenda mbele. Kwa hiyo akina mama wakanisukuma. Nilivyosimama, nimesimama sana, naona nakumbuka mimi na agenda yangu nyingine, si sehemu ya kundi. Kumbuka kwanza mimi ni Mluteri safi eti, usisahau hilo. Sio na nyela, sio kwamba labda ni mpendwa, no, ni Mluteri. Nilivyoenda pale mbele wakanipeleka mbele story nyingine. Yule baba akapiga unabii, ukapiga unabii. Najua alika mkono kwa nani? Kwangu. Yaani walianza kuanguka wengine wote waliokuwepo nyuma wapi wapi, mimi ndo wa mwisho kuanguka yani. Wakati naanguka naenda chini nasema kumbe ni kweli. Alafu Roho Mtakatifu alivyo mtaalamu, nikalala zaidi ya nusu saa hapo chini. Nimekuja kuamka nina kizunguzungu, ninayumba, hata sijui nilikuwa nimekaa wapi yani. Yaani nimeenda wakaanza kunisaidia. Wakati nataka kukaa kwenye kiti akasema walete tena. Wale wahudumu hawana adabu wakanichukua wakanipeleka pale pale nilipokuwepo. Akaongea tena, aliongea akabandika mkono mwachu huyo. Ndio maana nakwambia nijaze Roho Mtakatifu kwa bahati mbaya sikutafuta.
Usisahau usiandike tena.
Lakini shida niliporudi shuleni watu jamaa wananiuliza vipi? Naambia tutaongea kesho. Anyway, story yangu ni hii. Nikaanza kuhubiri mashuleni huko. Lakini waliokuwa wananifundisha wakanifundisha Torati. Mwaka 93 nilipomaliza form 6, niliporudi mtaani nikarudi counter kwenye bia. Masheria kibao, usifanye hivi, usifanye vile. Na kichwa kinanitia kichefuchefu kabisa ni hizi pambio za. Yaani nikiangalia watu wakiimba naona kabisa ni wanafiki, hawana raha, hawana furaha, wana maswali kuhusu huyu Mungu, alafu ndende ndende ndende. Lete moja ya baridi na nyingine ya moto. Haya. Lakini laiti angetokea mtu akanifundisha kwamba ni kwa imani, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya. Maanake pamoja na ujana wangu, hata kama ningekosea bado ningekuwa na ujasiri wa kurudi kwa Mungu. Nisingemkimbia. Na ananielewa ninachokizungumza? Si nilikuwa naogopa kiasi kwamba hata nimemaliza niko Dar es Salaam nimeanza kazi. Nikiwa kwenye daladala naenda nikiona mtu ambaye tulikuwa wote UKWATA, kwa kuwa mimi nimeshakata kamba, nainama kwenye basket. Jamaa nioni ana 50 zake, nainama chap kama nimeangusha kitu mpaka tupite. Kwa sababu hata kumwangalia nasikia vibaya. Nikiwa baa na kunywa, nikahisi fulani tuliosoma naye tulikuwa naye UKWATA anapita, nageuka hivi mpaka apite.
Sikiliza, Adamu alivyofanya dhambi, kitu cha kwanza alichofanya nini? Alianza kumkimbia Mungu. Unajua alimkimbia Mungu wapi? Wengi hamjui. Yes, inawezekana katika hali ya kujificha kwenye vichaka. Naomba nikwambie kitu. Alimkimbia Mungu ndani mwake. Baba, niangalia kitakatifu sana. Wewe hujawahi kukosea ukatenda dhambi ukahisi ni dhambi ya kufa shetani, si ndio? Alafu mtu akiweka neno la Mungu kaondoka, hutaki kusikia. Sawa, najua watakatifu hawajawahi kuwatokea, Bwana wabariki. Ukiingia tu ndio kwanza mtu asema ngoja tusikie kwa kidogo, ambia atoa hiyo, weka nani, weka ITV. Kuna namna ambavyo ukisikia akitaka kuzungumza anaambia tutaongea baadaye bwana, tuache. Kuna namna ambavyo ndani mwako umejificha kwamba hutaki mawasiliano na Mungu tena. Sasa anasema haki, uhusiano na Mungu tunaupata kwa sababu ya imani. Imani kwa nani? Imani kwa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Ili nini? Ili uhusiano wako na Mungu uwe ni uhusiano ulio shwari masaa 24, siku 30 kama ni mwezi mfupi, 26, 28 fupi kabisa, na 31 mwezi ambao ni mrefu. Siku 365 na robo na siku 366 na nusu. Tunaenda sawa? Tutarudi hapa Galatia. Twende Warumi. Warumi 21. 3:21, sorry. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo nini? Sheria ama juhudi binafsi. Hebu sema juhudi binafsi. Sema tena juhudi binafsi. Anasema ishuhudiwa na Torati na manabii. Hata Torati yenyewe na manabii nao walikuwa wanazungumzia. Kumbuka kule amesemaje? Maandiko yalitangulia kuhubiri, si ndio? Kusema kwamba watu wa mataifa watahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo anasema hii haki ya imani hata Torati na manabii nayo inashuhudia kwamba walikuwa wanajua inakuja. Walikuwa wanatamani kujua lini itakuja watu kuhesabiwa haki kwa neema, wakaambiwa sio wakati wao. Tuko sawa? Anasema ni haki 22 ya Mungu. Hebu sema haki ya Mungu. Anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hebu sema tena haki ya Mungu. Hivi una habari watu walioko duniani na mtaani wamezidi hata Wakristo? Wakiwa wana mabishano wakitaka kumaliza wanasemaje? Haki ya Mungu tena. Maana yake wanajua kuna haki ya Mungu na kuna haki ya kibinadamu. Kanisa tu ndo hawajui. Come on. Ni haki ya nani? Ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo kwa nani? Kwa Yesu Kristo, kwa wote waaminio. Hebu sema wote waaminio. Anasema maana hakuna tofauti kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Si ndio? Tunafahamu mstari wenu maarufu eh? Wote wamefanya dhambi Bwana na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Omba, omba, lia mtu wa Mungu. Lakini haijafikia mwisho, si ndio? Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Kwa nini? Kwa neema yake. Kwa njia ya nini? Ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya nini? Ya imani katika nini? Damu yake. Sasa na kazi hivi vitu kwa sababu vina uhusiano wa moja kwa moja katika kuruhusu baraka ya Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Ndio maana anapigia mstari hapo. Na adui analijua hili. Si kwenye Agano la Kale tulikuwa tunafanya ili kupata, ama unatenda ili kupata. Kwenye Agano Jipya naamini ili kupokea. Tunaenda sawa? Ama tuko sawa? Eh? Kwa hiyo anasema imani katika damu ya nani? Ya Yesu. Sio katika fruto. Imani katika damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Agano la Kale, una haja ya kwenda kwenye Kutoka mlango wa 20, Mungu anawapa Israeli amri 10. Alafu baada ya hapo anamwambia Musa, sikiliza, mtanijengea madhabahu ya udongo ambapo juu yake mtatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani na sadaka za dhambi. Alafu anasema nami nitakuja niwabariki. Kwa hiyo Israeli hakubarikiwa kwa sababu alikuwa anatunza amri 10, Torati, sheria. Alibarikiwa kwa sababu ya dhabihu. Kwa hiyo na sisi tunabarikiwa kwa sababu ya nini? Ya dhabihu ya nani? Ya Yesu. Kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu, ambayo ilimwagika mara moja ikakukamilisha mi. Unasema kwa hiyo mwalimu, tukikosea, kwani ukinikanyaga vidole ungeniambiaje? Na wewe ukikosea mwambie Mungu ambaye ni baba yako samahani, swala la uungwana. Kwa sababu gani? Ili dhamiri yako isikunyuke. Vinginevyo dhamiri yako itakuning'iniza hujawahi kuona. Na ukiruhusu dhamiri yako ikuning'inize, kinachofuatia ni mauti inaanza kutenda kazi. Kwa sababu gani? Mwanadamu una tabia ya kujisulubu. Ha? Hujawahi kuona labda mtu amepoteza hela alafu anaanza kujilaumu? Yaani mimi mjinga kweli yani. Yaani nimeweza kupoteza, yaani mimi pumbafu kabisa. Yaani nimepotezaje? Yaani mjinga nimemwaminije? Yaani mimi yani kusikia wapumbavu wapumbavu ndio. Wangapi wanajuaga hiyo kitu? Si ndio? Aidha mtu ametapeliwa ama amefanya nini? Yaani anajitukana, anajilaani kweli kweli. Yaani mimi ni mbwa tu. Yaani bora hata ningekufaga yani sina faida yoyote. You see? Ndio wanadamu alivyo. Na ukishasema hivyo, umeachia maneno ya uwezesho. Mwili unasema amri imetoka. Tuanzie wapi? Piga uvimbe tumboni. Kuchu kuchu kuchu, kesho kutwa likitu hilo. Alafu hujui imetokea wapi. Wengine mna magonjwa yamewashikilia muda mrefu, ni maneno yenu mlizungumza. Mkatoa amri katika miili yenu. Kwa hiyo miili yenu inatekeleza amri, maagizo ya maneno yenu. Ndio maana utaombewa mpaka kesho kutwa. Haiondoki mpaka siku utakapochukua uamuzi wa kucancel hiyo order. Na kusema mwili sikiliza, acha utani. Wakati ule nilikuwa mjinga, sina akili. Mpaka hamtaki tena. Ha? Ya mwingine anasema, oh, Mungu, kuliko mtoto wangu huo ugonjwa ungenipa tu mimi. Okay, ugonjwa umepewa wewe, mtoto amekufa na wewe bado una ugonjwa. Ama wale wapendwa kwenye makanisa kubeba mzigo. Si ndio? Unasaidia kubeba mzigo wa mwingine, magonjwa sio nitasaidia kubeba. Wewe umelogwa, wewe umekuwa Yesu. Wangapi wamewahi kusikia lugha kwenye kanisa? Au mjawahi kusikia? Nabeba mzigo kwa niaba ya nani? Ya mwingine. Siku moja nilikuwa Sakila, alafu namsikia mtumishi mmoja anaongea na simu. Anasema, hey, sijui wameenda wamepima pressure, sijui imebakia ngapi. Anasema sio tofauti, itume huku kwangu. Nikasema ni ujamaa. Alafu yeye mwenyewe ajua ni master bingwa wa kiroho yani. Nikasema huyu jinga huyu. Sema imani iliyo kwa Yesu Kristo. Imani iliyo katika damu ya Yesu Kristo. Wewe umekamilishwa muda gani? Muda gani? Ukisema milele maana yake nini? Na ibilisi ni master. Ndio maana ukienda manabii wengi wa siku hizi wanarudisha watu kwenye torati. Mwaka 85 ukiwa na jogoo. Kama nilivyoeleza jana, laana haiondoki kwa kuvunjwa, laana inaondoka kwa kufa. Niletee mahali kwenye Biblia ambayo unaona laana ilivunjwa. Okay, Nisaidie mahali ambapo Yesu alizunguka akivunja laana. Mitume. Na leo nilikuwa naongea na watumishi asubuhi nikawaeleza, hao wanawaambia njooni tuvunje maagano, agano halivunjiki. Na mpokaa kimya kwa sababu mnawaza hela zenu. Tusiandikie mate wakati wino upo. Twende Wagalatia 3:15. Tutafika tu. Si yeye napiga brush na watu wasiojua neema ili tuweze kwenda sambamba. Wagalatia 3:15 anasemaje?
Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
Anasema ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
ijapokuwa ni agano la mwanadamu.
ijapokuwa ni agano la mwanadamu,
Hata hivyo likiisha kuthibitika,
hata hivyo likiisha kuthibitika,
hakuna mtu alibatilishaye
hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
wala kuliongeza neno.
Anasema agano, tukishaingia agano huwezi ukaongeza, huwezi ukapunguza. Wapendwa, mnanisikia? Mmesikia Biblia ilivyosema? Namna pekee unaweza ukatoka kwenye agano lolote ni kwa kufa. Mungu alipoingia agano na taifa la Israel kwenye Mwanzo 15, Israel wakaja kulithibitisha katika Kutoka 24. Ili aweze kufunguana mashati na hilo agano, ilibidi achukue mwili afe. Waibrania 9, nenda kasome. Yaani mwenyewe ili aweze kutoka kwenye ile agano alilokuwa ameingia, kwa sababu namna pekee kutoka kwenye agano ni mauti, lazima ufe. Mbona mniangalia hivyo? Wewe Sara, unamkubali kumchukua Joseph kuwa mume wako katika shida na katika raha, katika furaha na katika majonzi, katika ugonjwa na katika uzima, mpaka. Kwa hiyo agano linavunjika kwa nini? Kwa mauti. Kwa hiyo anayekuambia njoo tutavunja maagano ya kichawi, tutavunja, ni mtapeli tu, hawezi vunja ng'o. Anakula hela yako na matatizo yanabakia pale pale. Namna pekee unatoka kwenye agano lolote ni kwa kufa. Ndio maana unapomwamini Yesu Kristo unaunganishwa katika mauti yake, ulikufa pamoja naye. Ndio lazima utie imani kwa Yesu, unaunganishwa katika mauti yake. Anasema tulizikwa pamoja naye ili baada ya kufufuka tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo usikubali mtu yote anayekutapeli hapa anakuambia wewe njoo tuvunje maagano. Anavunjaje? Muulize unavunjaje?
Nimejibu juu kwa juu, nilikuwa naandaa swali, nimejibu juu kwa juu kabla sijauliza. Kama niliagana kwenye ndoa kwa hizi agano la kifo sasa. Kwa hiyo ninafia huko nini?
Ndio maana umetia imani yako kwa nani? Kwa Yesu. Ndio maana immediately unapojua unarudisha imani yako kwa Yesu, una cancel ile maneno uliyozungumza.
Yes.
Wewe unadhani kwa nini ndoa zote miaka 5 ya mwanzo vurugu tupu? Unadhani vurugu zinatokea wapi? Wameokotea kule madhabahuni na mbele ya mashahidi wengi. Si mzee katika shida na raha. Kwa hiyo shida lazima zije. Katika ugonjwa sijui na afya. Kwa hiyo ugonjwa lazima ubipo. Alafu mashida kuelewa imetokea wapi? Mmeokotea kule madhabahuni.
Na umaskini. Shida na raha sasa.
Agano kwenye ndoa. Simple. Chukua mwili na damu ya Yesu weka hapo. Ita partner wako, kama partner wako hataki mwachana naye. Maana Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza. Kwa hiyo akipatikana mtu mmoja Mungu anarekebisha. Alafu sema Bwana Yesu, kupitia mwili na damu yako naamini nilikufa pamoja na wewe, na ulipofufuka nikafufuka na wewe kwenda katika upya wa uzima. Lile agano, kile kiapo nilichotia, kiapo cha mauti, wewe ni uzima, ndani mwako hakuna mauti ya aina yoyote. Kwa hiyo na cancel yale maneno yote kwa sababu ya kile ambacho umekifanya. Alafu tamka vile unavyotaka iwe, katika ubwabwa na pilau, katika asali na maziwa. Come on.
Mimi nilikanseli mapema sana, wala sikufanya sherehe. Inaeleweka? Tuko Galatia 3. Na? Ni cheche. Wewe unashangaa matatizo yaishi kila siku. Kila siku unapambana, kumbe mwenyewe kwa kinywa chako. Na mbaya zaidi uliweka na mashahidi. Unashangaa mnavurugana tu humo ndani yani. Mnaweza mkagombania dawa mswaki. Alafu hata hujui kisirani kimetokea wapi. Serious nakwambia. Mimi nikiwa kwenye Torati yani mke wangu aliwahi kuokoka Koteva mwaka 2006, ameanza kwenda kanisani kwenye kanisa ya kiokovu. Mimi bado of course niko zangu ba. Vurugu. Unajua alikuwa akiingia kwenye gate, yani ugomvi unaanzia kwenye gate. Namuuliza kwa kanisa mnatupia mapepo ama nini? Lakini Torati. Mimi mwenyewe nikaja Yesu amenichomoa. Miezi mingapi? Mitano sita ya mwanzo niko na torati zangu. Vurugu, yani humo ndani humo gojuru. Lakini nilipojua neema ya Kristo, nilipojua kutia imani yangu kwa Yesu Kristo, Yesu ni Bwana, usiangalie. Tunaelewana jamani? Hivi vitu ni serious. Namna pekee unaweza kutoka katika agano ni kwa nini? Kufa. Ndio maana unavotia imani yako kwa Yesu inahesabika automatically. Ndio maana sina neno la Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwa mystical union, kwamba ni muunganiko wa kimuujiza. Bila hivyo hutoki. Kumbuka tunazungumza nguvu ya baraka. Kwa hiyo tunarekebisha rekebisha mafunyufunyu ya hapa na pale. Unasema mchungaji na mashahidi. Tuendelee. Tuko Galatia 3. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeelewana sasa kwenye ile Galatia 3:8. Hebu tusome tena. 1 2 3 twende.
Maandiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Sawa? Kwa hiyo mnaelewa sasa hivi ni imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo pamoja na nini? Na damu yake, si ndio? Imani iliyo kwa Yesu Kristo na damu yake. Tuko sawa jamani? Unajua kama nilivyoeleza jana, ngoja nirudie tena kidogo. Wapendwa, tafadhali. Kuna vitu kadhaa unatakiwa ujue. Kitu cha kwanza, wangapi wanajua damu ya Yesu ilitununua? Si ndio? Ndio Biblia inavyosema. Naomba nikuambie ukweli, haikukununua kutoka kwa shetani. Okay. Naomba nikuulize swali. Mwalimu, ukimkamata mwizi ameiba simu yako ya 600,000, kwa hiyo unamlipa 600,000, si ndio? Ili akurudishie. Unafanyaje? Wapendwa, ukimkamata mwizi ameiba kitu chako unamlipa? Shetani ni mwizi, sio mwizi? Kwa hiyo nataka kuniambia Mungu alimlipa mwizi? Alicholipia Yesu, amelipia gharama katika mfumo wa haki na hukumu wa Mungu. Kwa Kiingereza tunasema justice system of God. Inaeleweka kama eleweki? Napenda story moja, anasema Mungu ni kama siku moja jaji ameenda yuko mahakamani, kijana kaletwa. Akasikiliza hoja za yule kijana akamwelewa. Yaani jaji akasema, ni kijana, nataka kabisa kukusamehe. Yaani nimekuelewa upande wako, lakini sheria lazima nikuhukumu. Kwa hiyo akamhukumu fine. Sikumbuki kwa dola ngapi. Si dola 1000, si dola 1000. Alafu baada ya jaji kuhukumu, akashuka kutoka kwenye kiti, akaja huku chini kwa wateja, alafu akatoa ile hela akalipa. Alafu akarudi kwenye kiti tena. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu kama babako alikaa kama jaji, wewe ni kibaka, wewe ni mwizi, adhabu yako ni nini? Kifo.
Si ndio? Lakini anakupenda, amekuhurumia. Kwa hiyo ikabidi aachane hapa, achukue mwili, aje hapa alipie. Ili wewe uwe nini? Sasa wengine kwenye akili zao ni kama vile Mungu ana hasira, ana chuki na binadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu yuko busy, anajaribu kupatanisha. Mungu amekaa na kiu ya damu, nataka damu, nataka damu, nataka kuua mtu mimi, nataka. Sikiliza. Aliyemwasi Mungu si Mungu aliyemwasi mwanadamu, ni mwanadamu ndiye aliyemwasi nani? Na alianza kumkimbia Mungu, sio Mungu. Nani alimkimbia mwingine? Bustani ya Eden baada ya Adamu kukoroga. Kwenye appointment naye alitokeza Mungu, si ndio? Akaita Adamu, baba, uko wapi? Niko huku. Nini tena huko? Kwa hiyo tangu wakati ule huyu Mungu bado ana upendo. Angalia Adamu pamoja na kuasi, Mungu anaua mnyama, anawavalisha nguo, anawatoa, anawapeleka nje ya bustani. Niliwaambia jana hakuwatoa kwa sababu anawachukia. Alijua kwamba wakila matunda ya mti wa uzima wakiwa katika hali ya dhambi, maana yake wataishi katika hali ya dhambi nini? Milele. Imagine, maana ni kwamba ukiumwa hapo utaumwaga milele yani. Hufi. Alafu akaweka nje ya bustani. Kaini wamelikoroga, bado Mungu anawatembelea. Kaini ameua ndugu yake. Mungu anaambia ondoka hapa. Anasema nikienda kule wakiniona wataniua. Anasema nitakutia alama, yeyote atakayekuua adhabu inakuwa mara 7 juu yake, whatever. Si ndio? Bado anamlinda jamaa. Na sisi tumeambiwaje? Unajua kanisa lilivyofundisha? Yeye aliyoko duniani ni mkuu kuliko aliyoko ndani mwako. Ndio kanisa linavyozungumza. Nilikuwa nasikiliza jana kiklipu kimoja, mtumishi mmoja anazungumza, anasema ilitokea revival moja Pensacola huko Marekani, anasema revival haiwezi kuja mpaka kanisa limekuwa takatifu, maana Mungu aje mahali pachafu. Leo baba anasoma Biblia gani? Okay, wewe unataka Mungu yupi? Mungu anayekuja wakati mambo yako mazuri ama Mungu anayekuja wakati mambo yamevurugika? Unataka msaada wakati gani? Sisi tunadhana hii kwamba mtu akishakosea akifanya dhambi, Roho Mtakatifu anapiga mbao anaondoka. Nini? Pachafu. Pachafu. Wapi unarudi kwa baba? Penche. Jamani, tunamzungumzia Roho Mtakatifu ni Mungu. Mtu ukianza kufanya dhambi korokoro anakuja anasema haiwezekani. Huyu amenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Hii korokoro lazima iondoke. Anafight, ni bouncer kuachili. Hakimbii. Huyu ndiye aliyekusafisha, huyu ndiye aliyekutakasa. Anakaa hapo ana fight mpaka unarudi. Okay, unadhania Bwana Yesu alivyosema kwamba kondoo mmoja akipotea naacha 99 anafuata mmoja, unadhani anayefuata huyo kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo kupitia nani? Roho Mtakatifu anakufukuzia machakani huko, kila ukijificha yuko na wewe. Anaanza kukushughulikia. Ukikaa baa unashangaa baa ameweka nyimbo ya nani pambia kuabudu. Unaondoka. Ukipanda kwenye daladala unacheua kipombe chako, kuna mkutano jamaa anahubiri injili kwenye daladala. Ukienda ukikata ukienda mtaani kwenu unakuta wameweka speaker nje wanahubiri injili. Ukilala usiku unaota huko kanisani. Anakukwida mpaka unasema I surrender. Huh? Anakushughulikia hujawahi kuona. Mimi nakumbuka wakati nimeacha nimekata kamba 2000 na ngapi ile 2008 ndo anaanza, yani amenikaba imefika kuanzia 2007. Amenikaba, nimesahau kama niliwahi kuokoka. Lakini alinikaba, nilikuwa sijui kinachoendelea. Unajua nilikuwa niangalia chochote nalia. Na revive yale. Yaani nikienda bar, mhudumu akaja akaleta bia. Alafu akanifungulia kwa heshima. Akasema kaka karibu, naanza kulia. Ule ukarimu, yani inaniliza yani. Wanauliza nini? Nasema dada ana roho nzuri. Kila kitu kinaniliza. Na nilikuwa sijui kwa nini nalia mpaka wengine washikaji wakaanza kunikwepa. Huyu jamaa siku hizi zimefyatu. Kumbe Holy Ghost anapiga kazi ndani. Na kila kitu yani. Unanielewa?
Nikikutana na mtu ambaye hatujaonana siku nyingi, labda rafiki yangu ama ndugu tulisoma wote, nikimuona naanza kulia, oh, jamani. Na nikilia sio dakika 5, saa nzima wananibembeleza na kwikwi, nalia. Ukiuliza nalia nini sijui. Revival ngoma wacheni mchezo, msifanye mchezo na Holy Ghost ati.
Masai.
Eh?
Ushakuwa Masai sasa.
Tunaelewana jamani? Na sasa inahusiana na baraka, utaiona tu sasa hivi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio mdhaifu kiasi hicho. Nilikuwa naanza karudi siku nyingine niko njui naanza kulia mwenyewe sebleni. Yesu, kwa presence, uwepo wa Mungu sebleni. Sielewi hata wakati huo. Ukienda ukiwaambia washikadina wanakuambia wao walikuwa ni mapepo yamekuja. Hawakusaidii. Roho Mtakatifu sio mdhaifu kama watu wanavyokuambia. No way. No way. No way. Angekuwa ni dhaifu hakuna mtu hata mmoja angeokoka. Kwa sababu nakupenda kuhakikishia watu wote waliokoka kabla hujaokoka walikuwa mchafu. Ha? Sasa sikia mstari wa 13 mpaka wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema yote ili tuweze kuelewana sana. Anasema hivi, Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya nini? Ya mti. Ili nini? Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie nani? Mataifa katika nani? Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya nini? Ya imani. Sawa? Eh? Kwa hiyo baraka ya Abrahamu, sawa, ambayo ndio sehemu nyingine inaitwa baraka ya nini? Ya Bwana. Sawa? Eh? Si ndio? Imekuja juu yetu kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Sawa jamani? Eh? Sawa? Sawa? Tunamaliza saa ngapi? Eh? Nini? Oh, hallelujah, tuna muda. Kanyaga twende, kanyaga twende. Okay. Sawa? Kwa hiyo anasema Kristo alitukomboa wakati uliopita kutoka katika nini? Laana ya nini? Wapendwa, hajasema laana za Torati. Amesema laana ya Torati. Maana yake nini? Torati ambayo kwa jina lingine inaitwa amri 10 ni laana. Niongee haraka sana. Eh? Eh? Torati aka sheria aka amri 10 kwa jina lingine inaitwa nini? Ndio nini? Ndio laana yenyewe. Kwa sababu gani? Israeli walipopewa amri 10 ama hiyo Torati ama sheria, mambo mawili yalitokea. Jambo la kwanza, Mungu alisema sitambui watu wengine wote. Kwa hiyo watu wote tukaingizwa kwenye laana. Watu wote ambao walikuwa sio sehemu ya lile agano la mlima Sinai, wote Mungu akawa ametuingiza kwenye nini? Kwenye laana. Lakini mbaya zaidi, hao Israeli waliopewa zile sheria zilianza 10 zikafika 600 ngapi? 13. Na wao wakawa hawawezi kutunza. Kwa hiyo na wao automatically wakawa wameingia kwenye nini? Kwenye laana. Kwa mtu yoyote anayekimbilia sheria, Torati, amri 10 kuendesha maisha yake, ajue anachokimbilia. Na ndio maana Ibilisi akitaka kukukwamisha, unapopata changamoto yoyote, kitu cha kwanza anakuwahi, anakuletea mawazo ya kunyanyua Torati katika maisha yako. Kwa sababu sheria inakusaidia kujua nini? Mema na mabaya. Na ndio maana kitu cha kwanza utakapojiuliza changamoto zikija, unasema nimekosea wapi? Nimekosea nini? Unaanza kujikagua.
Si ndio? Na kama Huruma Gadi hayuko karibu na wewe, unaanza kuomba rehema. Unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unaanza ile jamaa lijinga alijui, mimi napigika hapa. Na ukiomba ndo mambo yanazidi kuwa mabaya. Maana yake automatically sasa umetoka kwenye nini? Kwenye neema umerudi kwenye nini? Kwenye sheria. Na kwenye sheria unatakiwa utimize zote 610 na ukitimiza 612 ukavunja 613 unahesabika umevunja sheria ngapi? Unajua nyinyi hamjuagi maana yake? Unajua maana yake? Okay, ngoja nikusomee. Ukisoma kwenye Yakobo anasema yeye aliyesema usiue ndio aliyesema usizini, si ndio? Ijapokuwa hukuua lakini umezini, basi umehesabika kama muuaji. Yeye anachosema ni hichi, kwamba hata kama nimeshika sheria zote 612 alafu ile 613 nikavunja, mbele ya macho ya Mungu nahesabika nimevunja zote 613, na adhabu zote zinazohusiana na sheria zote 613 lazima zije juu yangu. Kwa hiyo nitakula adhabu ya kuua, nitakula adhabu ya uzinzi, nitakula adhabu ya kuiba, nitakula adhabu ya kuongea uongo, nitakula adhabu ya kudharau Sabato, nitakula adhabu ya kutaja jina la Bwana bure, nitakula adhabu ya kutamani ng'ombe wa jirani, nitakula adhabu ya kwa sababu sikuosha miguu, nitakula adhabu kwa sababu siku zile zote 613. Ndio inakujaga vurugu, unapigwa kushoto na kulia hata uoni yani. Mpaka hamtaki tena. Anasema utapigwa kwa bumbuazi la moyo, utakwenda kama kipofu wa papasaye, utajua yani hata mema akitokea uyaoni yani. Okay, kama unadhani utani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mkristo wa kawaida ambaye yuko na 50 zake, ambaye hayuko serious kama Lutheran kule, Katoliki, Anglican, uchumi wao maisha huwa yanaenda tu, alafu Mkristo aliyedai kuwa mlokole aliyebobea amechapika? Unadhani kwa nini? Umewahi kujiuliza kwa nini? Unadhani kwamba shetani ana hasira na wewe kwa sababu umeokoka? Hana ubavu wa kukugusa. Problem ni kwamba ulipookoka umedai wewe ni msongo, Torati, uko mkali. Okay. Hii Luteri hata alijui chochote. Akifika kanisa anambia sema Mungu Mwenyezi yote, Baba wa rehema. Hajui hata anakiri nini. Mimi lema anaongeaga tu, yani yeye ameenda kule kwa sababu wazazi wanaendaga. Lakini wewe ambao unaendea unajua Mungu yu mwema. Haya, haya. Wewe sasa. Listen, hivi vitu jamani, unajua wala sio vigumu sana. Ngoja niongee kwa lugha nyepesi. Sawa? Nazungumza kwa lugha nyepesi tu. Sawa? Wewe angalia, sawa? Angalia maeneo yote ambapo Ukristo uliingia. Ukristo ulipokuja Tanzania, Afrika ukuja wa kilokole. Mpaka hamtaki. Si ndio? Alafu angalia maeneo yote ambapo Torati ilienda, maeneo yote pita, angalia maeneo yote. Si ndio? Sasa pata picha hiyo. Alafu toka nenda maeneo kama ya Upareni na Musoma huko ambako Usabato uliingia. Angalia walivyokauka. Alafu toka hapo ingia, angalia waliojiita walokole wa Pentekoste wameokoka, wamezamia, angalia walivyopigika. Na wote kinachofanana ni nini? Torati. Mpaka hamtaki tena. Si ndio?
Walokole na Waislamu na wao Wasabato wote aina moja tu.
Kapu moja. Ndio maana hata ukienda kwa hao jamaa zetu, jirani zetu ambao maisha yako mazuri aueni, sio wasongo. Hawashindi kwenye nyumba za ibada. Na mnanielewa? Na mnanielewa? Kwa sababu hichi kitu hakuna mtu anayeweza. Hii Torati ililetwa ili kuonyesha jinsi ambavyo wewe unahitaji Mwokozi.
Haikuletwa ili kuonyesha kuwa ikusaidie kuwa mtakatifu. Ilikuja kuonyesha kwamba wewe pasipo Mwokozi hufiki. Na mbaya zaidi, unajua hivi vitu very simple. Nani ambaye kupata changamoto hapa anasema nitakuwa naomba masaa mawili kila siku? Mfano tu. Ni mimi mwenyewe tu. Alafu ulivyoomba masaa mawili ilitosha. Ukaanza kuhisi siku za kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu ulisikia raha ukaona oh hallelujah vitu vinaenda. Alafu ulivyoishia wiki ghafla masaa mawili hayatoshi. Kabidi upige mangapi? Matatu. Mara manne, mara ukachoka. Wao nadhani kwa nini huduma zote zinakuja, sijui kuna hataki kutaja huduma za watu, lakini zilikujaga zina moto. Kwa sababu wale watumishi walikuwa wanafunga, wanakaa milimani, wanakaa na njaa, wanamtafuta Bwana uso. Oh hallelujah, kwa juhudi zao binafsi, power presence inaenda. Alafu baadaye akaanza kupata hela, akaanza kugundua kuna maisha mazuri, akaanza kugundua pia porini panachosha. Ha? Si ndio? Akabadilisha style, hafungii porini mlimani tena, aenda kufungia hotelini. Oh hallelujah. Si ndio? Ikaanza kupungua, ikaanza kupungua, baadaye asema bwana isiwe tabu. Kahuduma kanaanza fiu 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 fiu. Unajua kitu? Ndio ukija kushtuka mtumishi ameingia kwenye siasa. Power hamna tena. Kwa nini? Kwa sababu alienda kwa juhudi binafsi, kwa torati, kwa ke. Unafika mahali unachoka. Lakini ukiingia kwenye neema, umeingia kwenye sabato ya milele. Kwa anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapokaa chini ya sheria, chini ya torati, chini ya amri 10, ukisoma Galatia 3:10, tena angalia anavyosema. Tutarudi nyuma kidogo. Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwamba kama unategemea juhudi binafsi, automatically unaingia chini ya laana. Sasa sihitaji kwenda kukusomea kule kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Utapigwa ukiwa mjini, utapigwa ukiwa shambani, utapigwa ukiingia, utapigwa ukitoka. Umelaaniwa. Si ndio? Anasema ndipo laana hizi zote zitakapokujilia na kukupita. Kwa Kiingereza anasema and overtake you. Unajua maana laana kukuovertake? Ha? Wakati mmoja inakubamiza hapa, kuna nyingine iko pale lami inakusubiri. Ukifika lami pale kama unaelekea mjini, kuna nyingine iko Philips. Ukifika Philips kuna nyingine ngoma imeshatangulia Sanawari. Ukifika Sanawari kuna nyingine iko wapi? Iko Ngarenaro inakusubiri. Yaani unabamizwa wewe mpaka unachoka. Yaani unapambana kila kitu unachofanya kiendi. Hebu muulize mwenzio hapo vipi? Kuna usalama kweli? Muulize kuna usalama kweli?
Mwalimu, Torati inakausha mpaka uso.
Torati, unafanya mchezo na torati. Visa watu wakujaga wamechoka. Tena sana Tanzania kampeni ya kupiga picha. Ukija mgeni tu mpya kabla ya kupiga neema, tunakupiga picha na kibao chako wakati wa torati. Wachu. Alafu mwezi mmoja baadaye tunakupiga picha tena, uone jinsi ambavyo hii kitu ni serious. Ngoja niwaambie, geukia neema ya Mungu. Na huwa story moja ni ya siku nyingi nimeisahau, lakini nakumbuka kuna bwana mmoja kwa mshirika wa mwenzetu pale Dar, anaitwa Pius. Akakutana na mama mmoja, huyu mama ameokoka. Alafu mama kama nakumbuka vizuri alikuwa na miaka 2 amefukuzwa na mume wake. Kwa huyu mama kwa sababu ametokea mikoani huko, aliondoka hana kitu, kaacha watoto, kaacha kila kitu. Kwa hiyo alichofanya, sehemu ambayo alikuwa anaweza kulala, analala barazani na walinzi. Unajua walinzi wa maduka, walinzi wa vibanda, ndo usiku analala kule barazani. Na nakuhakikishia sidhani kama alikuwa anabakia salama. Miaka hii. Kwa hiyo akawa amekutana na Pius, alikuwa anafahamiana, Pius akamwambia twende. Na ameokoka. Makanisani wamemkataa. Yaani kila mahali wamekataa. Akifika kule kanisani anaambiwa agent. Akaja siku nikamsikiliza, nikamwambia mama nikwambie kitu. Achana na torati. Geukia neema. Nikamfundisha neema. Nikamwambia nataka umenielewa? Akasema nimekuelewa. Nikamwambia kwa kinywa chako mwenyewe nataka uikatae torati kwa nguvu zako zote.
Kwa sababu Biblia inasema torati ni utumwa. Ama mjui? Nakusomea sasa hivi. Mama akakiri. Akatoka hapo napokaa na kituo cha daladala sio mbali sana. Labda ni kama hapa na Kigongoni Lodge. Ameenda amefika kituoni, nimempa na nauli sasa anasubiri achukue aende Buguruni huko ndo alipokuwa analala kwenye vibanda huko kwenye maduka. Na nikamwambia kabisa, kwa kuwa umegeukia neema, unarudi kwenye nyumba yako. Na mume wako atakuomba msamaha. Amefika kituoni hivi amesimama, shemeji yake huyo hapa. Ha, we mama nani? Nini huku? Ha, shemeji, hebu njoo. Mbona uko hivyo? Hebu twende. Huyo shemeji yake anakaa Sinza. Kampeleka nyumbani, wamemwogesha, ameingia bafuni, oga, tafuta nguo, kamata nguo za mke mwenzio, kavaa vizuri, kapendeza. Ehe, nieleze shida ni nini? Akasema ndugu yako amenifukuza. Mbona hatuna taarifa? Mbona hatujaambiwa? Miaka miwili sasa. Dada akasema hakuna hiyo simu. Uko jamaa yuko wapi? Njoo hapa. Unajua jamaa alirudishwa kwenye ndoa usiku huo huo. Usiku huo huo mama akarudi nyumbani kwake. Cheza na neema nini wewe? Wamejaribu, wamekatakata, wamepasua, wamelipua, wamepiga, wamepiga, wamepiga. Haikubadilika. Lakini alipoelewa neema ya Mungu, akajisalimisha, akachukua rest. Tunaelewana? Si torati sheria ni utumwa. Okay, kama unabisha, ngoja nikuonyeshe mistari miwili. Tuko hapo hapo Galatia 3, twende Galatia mlango wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 4. Angalia anavyosema. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Biblia yako inasema hivyo. Mungu alimtuma mwanae, ambaye mwanae ni nani? Yesu Kristo, ambaye amezaliwa na nani? Na mwanamke, na mwanamke amezaliwa chini ya nini? Ya sheria. Kusudi nini? Awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Kama sheria ilikuwa ni kitu kizuri, kwa nini Mungu amtume mwanae kuja kukomboa watu kutoka kwenye sheria? Nisaidie. Niambie wewe unayependa sheria na kuikumbatia na kuichuchumalia. Kama sheria ilikuwa ni bomba namna hiyo, kwa nini Mungu apate tabu amtume mwanae aje achukue mwili kwa kusudi tu la kuja kuwakomboa hao waliokuwa chini ya amri 10?
Mateka.
Nasema huo ni sehemu moja tu. Paulo alikosea. Twende Warumi 7. Warumi 7. Ngoja nikupitishe kwenye somo la ndoa mara moja. Mstari wa kwanza. Ndugu zangu hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yuhai, si ndio? Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa nini? Mzinzi. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi, si ndio? Ajapoolewa na mume mwingine. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia nini? Torati. Kumbuka kwamba kwenye agano hutoki bila kufa, si ndio? Kwa njia ya mwili wa nani? Wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu nini? Matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata tukaizalia mauti nini? Mazao. Sikia mstari wa 6. Bali sasa tumefanya nini? Tumefunguliwa, si ndio? Tumefunguliwa kutoka katika nini? Torati. Tumeifia hali ile iliyofanya nini? Iliyotupinga, ili si tupate kutumika katika hali mpya nini? Ya roho. Kwa hiyo anasema torati ilikufanya ukawa mtumwa, alafu torati ilikuwa inakupinga. Hebu mwambie mwenzio, torati inapinga ustawi wako. Ukiwa chini ya torati, mwambie ukiwa chini ya torati Hutakaa uishi maisha ya baraka. Sasa kuna wengi mko hapa wanasema mimi siko chini ya torati, lakini bado unatumia kipimo cha kujiangalia wewe. Watumishi wewe. Sio? Watu wasipoongezea kwenye kundi unasemaje? Nimekosea wapi? Na? Labda sitoi fungu la 10, si ndio? Sasa kumbuka tunazungumza nguvu ya baraka, tunaondoa vikwazo vidogo vidogo, tunapita na dondoo hapa na pale. Kwa sababu haya ndio mambo ambayo tunayadharau lakini ndio yanayotukamata. Sio akajaga mpendwa mmoja Dar es Salaam. Kaibiwa tenki la maji la lita 1000. Usiku amelala, wajamaa wamekuja wamefungua watu wa daa bwana. Wamefungua tenki wamepita nalo. Mpendwa akaja kwangu amefura kama chatu. Ana hasira hujawahi kuona. Anasema mwalimu, hebu niambie, inawezekanaje mimi natoa fungu la 10 alafu bado nimeibiwa tenki? Nikamwambia umesemaje? Akasema nakuuliza, inawezekanaje mimi natoa fungu la 10 alafu nimeibiwa tenki? Kaambia, kwa hiyo ujasiri wako wewe uko kwenye kutoa fungu la 10 na sio kwa Yesu. Kwa hiyo unategemea juhudi zako binafsi, matoleo yako na sio neema ya Yesu Kristo. Akaniangalia. Nikamwambia mama, umeacha neema, umerudi kwenye torati. Lazima mambo yaende ovyo. Kwa kuwa umekuja sasa, ni fursa yako nzuri ya kutubu. Tubu, geuka mama, toka kwenye torati rudi kwenye nini? Na wengine nikiwaangalia hapa mmekamatwa. Si ndio? Kama nimeshasikia watu wanaleta hoja za kijinga kabisa. Inawezekanaje mimi nimeenda kwenye maombi alafu huku nyuma watoto wangu wameumwa, huku nyuma mambo yameharibika? Nani hapa hajawahi kusema nimetoa sana lakini sipati kitu, kwa hiyo sitoi tena? Unajua kama umeelewa neema ya Mungu, unatoa mpaka unapitiliza. Serious nakwambia. Yaani kuna siku mimi naweza nikakaa tap ikaingia milioni, milioni yote ikatoka hivyo hivyo nzima zima ilivyo, sigusi hata shilingi. Na wala hainisumbui. Na sio kwamba labda sasa nimetoa milioni hapo nimebakiza sijui milioni 3. No, nimetoa milioni hapo labda nimebakiza shilingi 10,000 au 20,000. Kwa sababu najua utoshelevu wangu uko wapi. Kwa hiyo anasema Kristo alikuja kukomboa kutoka katika laana ya nini? Ya torati. Anasema kwamba alikuja kutufungua kutoka katika nini? Katika utumwa. Ili baraka ya nani? Baraka ya nani? Baraka ya nani? Iwafikirie nani? Sasa ngoja tubadilishe gia kidogo. Tuko sawa mpaka hapo? Ama tuko sawa? Ha? Sasa swali linalokuja, tumeenda muda gani? Sasa mbona mkuniambia ni haya kata tuanze upya.